Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko na Dekano, Mheshimiwa Madekano ambao mko hapa, Mheshimiwa Padre Alfred Kwene, waheshimiwa mapadre wenzangu, Mheshimiwa mashemasi, waheshimiwa watawa, mafrateli, makatekista na waumini wenzangu wote pamoja na wanahabari, tumsifu Yesu Kristo tena. Basi ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwanza kwa baraka ya uhai, ya maisha, ya bahati njema na ya huruma yake ambayo amenijalia kwa miaka 25 nikiwa kama padre katika Kanisa Katoliki bila mastahili yangu, lakini kwa neema yake na furaha ambayo inajaza mioyoni mwetu kwa upendo huu mkubwa wa Mungu, ninapenda nimshukuru Mungu pamoja nanyi, nimshukuru sana, lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru kila mmoja wetu ambaye yuko ndani hapa na wengine ambao hawako hapa, ambao wamekuwa sehemu ya maisha yangu. Sithubutu hata mara moja kuwataja, nadhani sitaweza kumaliza kwa sababu ni wengi sana, lakini kwa namna ya pekee niwashukuru wazazi wangu, mama yangu Stella Malima ambaye amefariki, raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele ukuangazie.
baba yangu Mzee Stefano Seleli, baba zangu, ndugu zangu wote kwa wengi, ndugu zangu wote ambao wako hapa pamoja na familia zao, marafiki wengi sana, wafadhili mbalimbali, lakini pia ndugu jamaa na wote ambao wamekuwa sehemu ya maisha yangu katika safari hii, ninawashukuru kwa namna ya pekee. Siku hii ya leo tarehe 3 mwezi Julai, ambayo ni miaka 25 iliyopita, tarehe 3 mwezi Julai mwaka 2001, katika kanisa hili ambapo nilipata daraja ya upadre. Kwa shukrani sana na wakumbuka wengi sana ambao walisababisha walikuwa na nafasi katika siku hiyo. Kwa namna pekee nikumbuke na nimheshimu, nimshukuru padre ambaye leo ni mhubiri wangu, Padre Christopher Matunda Dino, ambaye mwaka ule ile siku alikuwa paroko katika kanisa hili. Naomba tumpigie makofi. Alishiriki kwa kiasi kikubwa, ameshiriki kwa kiasi kikubwa kuniona anatembea, anaendelea na anakuwa katika upadre, na mpaka leo amekuja kusema neno la thamani sana katika siku hii, Bwana wangu na Mungu wangu, na kwamba mechi haijaisha, haijulikani niko dakika ya ngapi, ila mechi itaisha, itakuwa ngapi ngapi mwisho. Nimefurahi sana Baba Padre, asante sana. Lakini kuna mapadre wengi sana hapa ambao mimi ni sehemu ya malezi yao, ni sehemu ya utume wao, na wametengeneza jinsi nilivyo. Yale mapungufu ni ya kwangu, yale mema ya kwao. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi sana mapadre. Niko na wadogo zangu, wengine ni wanafunzi wangu, nilibahatika kufundisha wanafunzi kadhaa walipokuwa seminarini na mahali pengine. Na washukuru nyote ambao mmekuwa sehemu ya maisha yangu nilipokuwa mwalimu na mlezi, wengine ni mapadre. Lakini pia nawashukuru wale mliofanya nao kazi sehemu mbalimbali. Mungu awabariki sana. Marafiki zangu wengi ambao wako pamoja nasi hapa, nadhani sio sehemu ya kutoa hotuba, lakini nasema asanteni sana sana sana. Mimi sijui mtalipwaje, lakini mtalipwa. Na pia niwashukuru wale waliofanya siku hii kuwa njema kiasi hiki, Baba Paroko pamoja na wasaidizi wake katika parokia yetu, pamoja na makatekista, watawa na wengine wote ambao wako katika parokia yetu, watoto.
Wapendwa na wengine wote ambao walitengeneza timu ya parokia yetu, kamati tendaji ya halmashauri ya walei na vyama vya kitume katika parokia yetu, na wengine wote ambao wamefanya siku hii ya leo iwe jinsi ilivyo. Mungu awabariki sana na asanteni sana. Na niendelee kuwakaribisha tushangilie siku hii. Sijui, sina maneno ya kusema mengine, lakini nataka tu niwakaribishe tuishangilie, lakini kwa namna ya pekee nasema asanteni kwa kuja kujumuika nami kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku hii, miaka 25 ya kuwa padre katika kanisa. Najua kulikuwa na milima, mabonde na mambo mengine mengi, lakini Mungu ni mwema. Jinsi hii siku hii imefika na ni jambo la kushangaza na kumshukuru. Muwe na siku njema, tuendelee kumshangilia Mungu na tuendelee kuwa pamoja pale ambapo tunaelekezwa na ratiba yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aliyewajalia ninyi kusimama imara juu ya misingi ya mitume, awe radhi kuwabariki kwa maombezi na mastahili matukufu ya Mtume Tomaso na mitume wote wa mbinguni. Yeye aliwajalia ninyi mafundisho na mifano ya mitume, awafanye mashahidi wa ukweli kwa watu wote chini ya ulinzi wao. Kwa maombezi ya mitume mjaliwe kufikia urithi wa makao ya milele, ninyi mnaothibitika katika imani kwa njia ya mafundisho yao. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani. Ni baraka kutoka kwa Baba Mtakatifu ambazo hutolewa kwa maandishi. Kwa hiyo mimi nitasoma na nitaomba mniruhusu nisome kwa lugha iliyotumika katika kuandika baraka hizi. Nasoma kama ifuatavyo. The Holy Father Leo XIV cordially imparts the requested apostolic blessing to Father Paul Steve Chobo on the occasion of the 25th anniversary of his ordination to the sacred priesthood, invoking through the intercession of the Blessed Virgin Mary an abundance of divine graces. Saint Teresa of the Child Jesus Cathedral, Tabora, 3rd July 2026. Makofi. Kwa tafsiri ya Kiswahili. Baba Mtakatifu Leo 14 kwa moyo radhi anatoa baraka ya kitume iliyoombwa kwa Padre Paulo Steve Chobo katika tukio la adhimisho la miaka 25 ya upadre wake, akimwombea kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria neema na baraka tele. Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, Tabora, tarehe 3 Julai 2026. Tupige makofi.